Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 24 leo ya mwezi wa 8, na kukaribisha kwenye kipindi cha Utupe Leo Riziki Yetu ya kila siku kinachokujia kila saa 12 ya asubuhi. Mimi ni Mwalimu Baraka Mbonaliba kukuletea kipindi hiki kutoka Word Eternal Ministries. Tunaendelea na tafakari yetu ambayo tunatembea nayo kwa siku nyingi sasa. Nafikiri toka mwezi huu umeanza, tunajifunza agano la utajiri na Mungu, na tayari tumeongea mambo kadha. Kwa wewe unayefuatilia vipindi hivi utaona nilikwambia kwamba somo hili liko katika sehemu kubwa tatu, ambalo sehemu ya kwanza ni kujua faida za agano la Mungu. Sehemu ya pili tulikuwa tunazungumza namna ya kuingia kwenye agano na Mungu, ambapo nilikwambia mambo matatu pale ya kufanya. Na sehemu ya mwisho ya tatu ambayo tunaiangalia sasa, tunaongea mambo ya kufanya baada ya agano, baada ya kuwa umefanya agano na Mungu. Na tayari nimekuambia jambo la kwanza kwa siku kadhaa zilizopita. Tulikuwa tunaongea jambo la kwanza la msingi la kufanya ili kudumisha agano, kulifanya agano ambalo umefanya na Mungu liwe hai. Nalo si jingine, tuliongea habari ya utoaji wa fungu la kumi na sadaka ya limbuko. Kwa ufupi tulisema fungu la kumi linafungua madirisha mbinguni kukuletea baraka. Ni mlango mkubwa wa kuletewa baraka, ikiwemo baraka za kiuchumi. Lakini tukasema kazi ya limbuko ni kukalisha hiyo baraka, kufanya baraka ikae. Unahitaji kuwa mtoaji wa sadaka ya limbuko ambayo ni matoleo kutoka kwenye mzao wako wa kwanza wa baraka ambazo umepewa. Unapolima unavuna mazao yako ya kwanza, sharti utoe sadaka ya limbuko. Unapofanya biashara, faida yako ya kwanza, limbuko. Unapoajiriwa, mshahara wako wa kwanza ni limbuko. Ni muhimu kuandika mapato ya biashara yako, kwa sababu faida inapoongezeka, sehemu ya ongezeko la faida ni mzaliwa wa kwanza, unatakiwa utoe limbuko. Mshahara wako unapoongezeka ni mzaliwa wa kwanza, kile kilichoongezeka, ile nyongeza, unatakiwa kuitolea fungu la kumi, limbuko. Na hivyo ndivyo ambavyo unakalisha baraka kwenye mafanikio ya kiuchumi ambayo Mungu amekupa. Leo nataka tuanze kuangalia jambo la pili la msingi la kufanya baada ya kuwa umefanya agano la utajiri na Mungu. Kumbuka mambo matatu unahitaji kwenye kufanya agano la utajiri na Mungu. Baba wa kiroho na mahusiano yako na wazazi wako wa kimwili ni muhimu. Tukasema unahitaji kuwa na sadaka ya agano, alafu unahitaji kufanya maombi ya kiagano. Hapo ndipo umeingia kwenye agano la utajiri na Mungu. Na nisisitiza ya kwamba ni tofauti na agano lako la jumla la wokovu. Unahitaji kuwa na mahusiano binafsi ya kiroho, ya kiuchumi na Mungu. Ndio maana Biblia imefananisha mali na Mungu. Huwezi tumikia mabwana wawili, ama utampenda huyu na kumwacha huyu, au utamshika huyu na kumwacha huyu. Na Biblia ikasema Mungu alichokuwa anamaanisha, huwezi tumikia mali na Mungu. Kwa hiyo ni muhimu pamoja na agano la wokovu uwe na agano maalum kwa ajili ya uchumi. Ukishafanya hilo agano kwa kuzingatia mambo hayo matatu, anza kudumisha hilo agano kwa kutoa fungu la kumi na sadaka ya limbuko kwa kanuni ambazo tumeelekezana kwenye vipindi vilivyopita. Kama ni mara yako ya kwanza, nashauri fuatilia vipindi vilivyopita. Jambo la pili ambalo ni la msingi kufanya ili kudumisha agano lako ambalo umefanya la utajiri na Mungu ni sadaka ya shukurani. Sadaka ya shukurani. Hakikisha muda wote unakuwa ni mtu wa kushukuru. Biblia inatuambia kwenye Wathesalonike wa kwanza, waraka wa Paulo mtume kwa Wathesalonike sura ya 5 ule mstari wa 18 ya kwamba tushukuru katika kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu katika Kristo Yesu. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Na tunahitaji kushukuru kila wakati, katika kila jambo tunahitaji kushukuru. Maana kwenye mabaya tushukuru, zaidi sana kwenye mema tunahitaji kumshukuru Mungu. Kwa hiyo unahitaji kutoa sadaka ya shukurani. Ukiangalia kwenye Biblia imekuwa ni maisha ya watumishi waliotangulia na wamejua hii kanuni, na muda wote Mungu alipokuwa akiwafanyia jambo au akimwomba Mungu awafanyie jambo hasa la kiagano, baada ya lile agano kutimilika, walitoa sadaka ya shukrani. Mfano Nuhu baada ya Mungu kumwokoa na gharika kwa safina, unaona mara moja anapotoka kwenye safina, jambo analolifikiria ni utoaji wa sadaka, tengeneza madhabahu na kutoa sadaka. Hii sadaka hatuwezi kusema tu ni sadaka ya kiagano, kwa sababu tayari Mungu alishamsaidia kwa utakatifu wake akamwokoa na gharika.
Kwa hiyo anavyoitoa sadaka, unaiona ni sadaka ya kumshukuru Mungu ambayo inahuisha agano ambalo Mungu tayari alifanya na baba zake. Ni muhimu sana kutoa sadaka. Angalia, nikuonyeshe hii habari ya Nuhu kwenye Mwanzo sura ya 8. Mwanzo ile sura ya 8, unaweza kusoma ile sura nzima, lakini kuanzia mstari wa 20 Biblia inasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya yote ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Alafu anasema muda nchi idumupo, anasema majira yale hatakoma. Lakini unaona ni sadaka inayotolewa baada ya mstari wa 18 pale juu kusema basi Nuhu akatoka yeye na wanawe na wakewe na wake za wanawe pamoja naye. Mstari wa 19, kila mnyama na kila kitambaacho na kila ndege, kila kinachokwenda juu ya nchi kwa kabila zao, wakatoka katika safina. Kwa hiyo baada ya Mungu kuwa amewaokoa, fikra ya kwanza ya Nuhu akatoa sadaka. Hii ni sadaka ya shukrani ambayo ilihuisha ile agano na ikafanya Mungu afanye agano tena na Nuhu ya kwamba hataiangamiza nchi. Ukiangalia sura ya 9 mstari wa kwanza, hii sadaka inasema Mungu aliposikia harufu ya kumridhisha, Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Kila mnyama katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi na samaki wote wa baharini. Mungu anaachia baraka. Lakini baada ya Nuhu kuwa ametoka kwenye safina, anatoa sadaka ambayo ni sadaka ya agano. Kwa hiyo ni muhimu kutoa sadaka ya shukurani, sio ya agano bali ya shukurani kwa Bwana kwa jinsi alivyokufanikisha. Sura ya 17 ya Injili ya Luka, sura ya 17 ya Injili ya Luka, kianzia ule mstari wa sura ya 17 ya Injili ya Luka kuanzia mstari wa 11, unawaona watu 10 wenye ukoma. Na Biblia inasema ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, walikuwa wakipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na walipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, akasimama mbali. Wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Akawaona, alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Baada ya kuwa wametakasika, anasema na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu. Naona tukuza Mungu maana yake na akimsifu Mungu, akifanya Mungu afahamike, kwa hiyo akimshukuru Mungu kwa sauti kuu. Anasema umejuaje hii ni sadaka ya shukrani? Umejuaje hii ni sadaka ya shukrani? Matendo aliyoyatenda kwa sauti kuu, lakini akaanguka kifudifudi miguuni pake. Angalia, Biblia inaweka wazi, inasema akamshukuru, naye alikuwa Msamaria, akamshukuru. Sadaka hii ya shukrani, Biblia inasema ilivyofanyika, Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka uende zako, imani yako imekuokoa. Kwa hiyo shukrani ni muhimu ili kudumisha agano ambalo umefanya na Mungu. Inasemekana hao wengine 9 ni kweli walipona ukoma, lakini huyu mmoja alipata jambo la ziada zaidi, wokovu. Kwa hiyo ngozi yake sio tu iliponya ukoma, ilirudishia ulaini. Kusoma historia hii inasema ikawa kama ya mtoto mchanga. Kwa hiyo kuna faida ya kufanya na kutoa sadaka ya shukrani baada ya kuwa umefanya agano la Mungu. Mara umemaliza kufanya agano la Mungu, anza kutoa sadaka ya shukrani katika kila Mungu analokujalia, katika kila unalopata, katika mazuri, katika mabaya, toa sadaka ya shukrani. Hata kama haujaona mambo yameanza kutokea, anza kuwa na moyo wa shukrani. Ni kitu cha msingi sana kitakachodumisha agano lako la utajiri na Mungu. Mungu akubariki sana. Karibu kesho tutakavyoendelea na jambo hili la pili la msingi la kufanya unapomaliza kufanya agano la utajiri na Bwana. Amen.